Kwamba nadhani ilikuwa mwaka huu mwanzo wa mwaka April, nadhani March, April, May, tulikuwa na kishindo kikubwa cha sukari. Lakini eneo hili lote limeshikwa na private sector, ambao wale sawa wanatekeleza sera za serikali, lakini mikakati ya kwao wenyewe, numbers wanazijua wenyewe. Sasa unaweza ukawa na shortage ya kitu na usiwe na la kufanya. Kwa tulichofanya kutoka kwenye ile shortage ni kuagiza nje ya wao, tukajaza sukari kwenye nchi, tukaweza kumsaidia mnyonge. Bei ya sukari ikashuka na sukari ikasambaa ndani ya nchi. Lakini kile kimeudhi wenzetu, kwa tuna kesi nao sasa. Wanatupandisha wakitushusha, kwa nini mlifanya hivi? Sasa unajiuliza, umwekezaji kama Mtanzania hivi kweli alipenda mjomba wake kule kijijini akanunua sukari kwa 6,000 kwa kilo? Kweli 6,000 kwa kilo? 8,000 kwa kilo? Kwa kuangalia tu faida ya kiwanda chake, kwa kuangalia interest yake. Lakini that's private sector. Imeitwa sekta binafsi kwa ubinafsi unakuwa mkubwa sana. Lakini tukiwa na wawekezaji mashirika ya umma kama huyu, na ningependa, kulikuwa kuna Mkulazi A ambayo imewashinda, nikamwambia Masha Mshomba, Masha kwa wapi? Nikamwambia tafuta wenzio, nendeni mkawekeze kule. Na ni eneo ambalo Wizara ya Viwanda nadhani linatafuta mwekezaji na Kitila. Wanamtafuta mwekezaji wa nje aje awekeze pale. Nikamwambia Masha, hapana. Tafuta mashirika wenzio mnaofanya faida, changeni mje kuwekeza hapa kwa faida ya taifa.
Mama Yuko.